Hivyo basi Mungu akaamua kuzungumza na sisi kwamba tuandae event ambapo kila tutakapokuwa tunaandaa event watu wanajitolea, watu wanatoa kila kitu kitu chochote ambacho alichonacho ambacho Mungu amemgusa. Ni kitu chochote ambacho Mungu atakugusa, kwa sababu saa ulionayo kuna mtu anahitaji saa, nguo ulionayo kuna mtu anahitaji nguo, hela ulionayo kuna mtu anahitaji hela, unga ulionao kuna mtu anahitaji unga ale. Kwa hiyo tutakuwa tunaandaa event. Nje ya event pengine tunaweza tukasema tu, au hatuwezi tukawafikia watu wote kwa wakati mmoja. Tutataja namba yetu ya simu, una mchango wako utafika sehemu husika. Na katika hilo swala la utoaji ni swala la moyo. Mfano kama jana tumefanya event, kuna watu walikuja pale hawakuwa na ufahamu kwamba ni event ya nini. Ilifikia stage kuna kijana alikuja, hakuja akifahamu, kafika pale tuko tunaimba, tukaelezea kwamba tunafanya kitu gani. Kwa sababu kwa wakati alikuwa hajajipanga, alijikuta alivua koti lake. Kile alichokuwa nacho alivua koti lake akalipeleka pale, alilia sana. Nikasema swala la kutoa ni it's about to share what you have. Ni kuhusu kushare kile kitu ulicho nacho. Sio kwamba ni kutoa, yani si swala la kutoa sio kwamba kwa sababu una hela nyingi. No, no, no. Kile ulicho nacho watu wengine wanakihitaji. Kwa hiyo kuna ushuhuda mmoja, mchungaji wetu alituhadisia kwamba kuna mtu alikuwa anahitaji alikuwa baba yake wa kiroho anatamani kutoa lakini hakuwa nacho, hakuwa na uwezo wa kutoa kipindi hicho. Alijikuta alikuwa na uchungu kana kwamba alikaa hivi akashika koti lake akakata kifungo chake akaenda akatoa. Ila naamini kabisa Mungu alimuona na kwa kweli Mungu alimbariki. Nasikia sasa hivi anatoa sadaka laki, laki na nusu na kuendelea. Kwa hiyo swala la utoaji ni swala ambalo linatoka ndani, kwamba kile ulicho nacho kuna watu wengine wanakihitaji. Hivyo basi kuwa tayari endapo ukapata bahati ya sisi kukufikia hapo ulipo tukaandaa event, please come. Njoo, njoo na vitu, tunakuhakikisha kabisa hivyo vitu ambavyo unavitoa vinafika mikononi mwa watu sahihi na watu viko mikononi salama na vitafika sehemu ambayo Mungu amekusudia vifike. Hivyo basi kwa watu wa Mzumbe tunashukuru sana. Get ready, siku tutakuja wiki ijayo tarehe 1 mwezi wa pili. Please, please support huduma hii. Mungu atakubariki kwa sababu dini iliyo njema ni ya kujali yatima na wajane. Mungu akubariki sana.